Mimi sasa naelekea kazini. Labda ungependa kuletea zawadi gani?
Hivi mume wangu, mbili umeziacha wapi?
Ah, mke wangu mbona anashindwa kuelewa mbili nini sasa ukiwa unamaanisha?
Nakuuliza wewe, mbili umetumia na nani?
Mimi situmia na mtu yote hizo mbili.
Yaani unaambia uelewi. Eh? Mume wangu, kipi ambacho mimi sikufanyi? Nakulisha, nakupikia, unavaa pendeza. Nakufulia mimi. Silali mimi mpaka wewe ulale. Kipi ambacho mimi nakosea mume wangu?
Hamna mke wangu. Yaani sijaelewa tu unamaanisha nini kusema kweli. Mimi mke wangu kama kusaliti mimi sikusaliti. Mke wangu unisaliti yani nikusaliti mimi unanikosea nini?
Yaani mume wangu mpaka umefikia hatua umeamua kunisaliti. Eh? Hizi kondom hizi kondom hizi. Mbili ziko wapi? Humu mnajua zinakaa tatu. Zinakaa tatu humu, mbili ziko wapi? Eh? Alafu unaniambia hujui, eti serious kabisa hujui.
Yaani mke wangu kusema kweli yani hata mimi nashindwa kuelewa ni kwa nini yani zimefika katika maeneo haya.
Yaani hujui? Hujui nimekuja kwenye swali yako mume wangu.
Lakini haki ya Mungu tena mimi sikusaliti mke wangu, naomba nielewe hilo. Kwamba sijatumia hata mimi sielewi sisi zimefikaje katika nguo yangu. Kweli tena mke wangu. Naomba niamini hilo.
Yaani unaniambia sasa nikuamini. Eh? Umenisaliti nikuamini, nakuamini hiyo umeanza usaliti huu mume wangu.
Ah, mke wangu usipige kelele mpaka majirani tuwape faida.
Majirani? Kwa hiyo ni majirani kuliko mimi. Hicho ulichofanya jambo dogo hili.
Ah, basi
Jambo dogo hizi kondom, jambo dogo hili.
taratibu basi mke wangu. Basi naomba tufanye hivi. Naomba ni saizi mimi niende kazini. Alafu tukuje tutaongea hili swala. Kweli tena mke wangu nakuomba kwa hiyo. Ila niamini kwamba sikusaliti mke wangu. Mimi mwenyewe sielewi haki ya Mungu tena mimi sielewi kwa nini zimefika humo.
Nenda kazini. Ukirudi hapa unipe jibu langu.
Sawa mke wangu.
Uje nenda kazini. Ukirudi.
Lakini mimi sijatumia hizi hapa mke wangu. Kweli tena.
Mambo
Poa.
mzima
Mimi mzima, sijui.
za siku nyingi,
Salama.
mbona unaitika kwa mashaka?
Hamna, naona sura ngeni machoni mwangu, kwa hiyo ndio maana kwa ngumu na kuona staki staki.
Mbona mimi nakufahamu na nakufahamu sana tu, nafahamu mpaka matatizo yaliyotokea kwako na mke wako. Pole.
Yaani wewe unanifahamu mimi vipi? Na umewezaje kufahamu matatizo yangu mimi labda na nyumbani kwangu?
Kwa sababu nakufahamu. Wewe ulikuwa unasoma darasa la 7 alafu mimi nilikuwa la 4. Kwa hiyo mkubwa kumkumbuka mtoto ngumu, ila mtoto kumkumbuka mkubwa rahisi sana.
Okay, nashukuru kunikumbusha maana ilikuwa muda mrefu sana. Kwa nilikuwa nimesahau. Labda nikusaidie nini?
Unisaidie nini? Hamna. Sema mimi ndo nikusaidie nini hivi kuhusu wewe na familia yako na chochote unachotaka. Sema nikusaidie nini?
Hapana, mimi yani labda niseme tu. Sina yani sihitaji msaada wote kutoka kwako.
Kweli hutaki msaada?
Yeah.
Usijetaka kumbuka msaada wangu. Sema sio mbaya, wakati utakaotaka msaada wangu nifahamishe, mimi nitakusaidia.
Okay, haina shida.
Bye.
Na pia.